To my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV kwenye exclusive interview mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo tafu kweli kweli. Mzee wangu Kadege, kwanza upo vizuri?
Namshukuru Mungu bwana. Sijambo kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga?
Salama kabisa.
Bana, umekuwa KMC hapa leo kumtazama mnyama. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Yaani maumivu tu. Maumivu, Simba ndo anakuja hivyo. Simba ndo anakuja nyuma hivyo. Jamani, Simba analitaka ile kombe hili.
Mzee Kadege?
Simba analitaka ile kombe kuliko jambo lolote duniani. Yaani Simba anavyotaka ile kombe, Simba anavyotaka ile kombe, Simba anavyotaka ile kombe, mimi sijawahi kuona.
Kwa nini viashiria?
Naambia hata mechi ya kesho na Namungo itakuwa ngumu. Hatuchezi na Namungo peke yake. Simba hapa ameshinda wao leo goli moja, leo hawaondoki hapa, wanacheza na mechi ya kesho. Kesho mechi ngumu mno. Nakwambia mimi, yale lengo lao tupoteze mechi, wachukue kombe hili. Na sisi hatukubali kuchukua hili kombe, hatutakubali. Umeona bwana? Sisi hatutakubali hili kombe wachukue Simba kwa vyovyote vile. Kwa hiyo unavyoniona mimi leo hapa siondoki. Nakwambia mimi.
Unalinda uwanja.
Nalinda uwanja, mimi siondoki hapa.
Kwanza mechi umeionaje dakika 90?
Yaani acha tu, Dodoma Jiji waliheshimu Simba. Yaani Dodoma Jiji tumepanga vizuri kwamba Simba ni kubwa, wenyewe wadogo. Nendeni mkacheze nyuma wengi, watano nyuma, watatu katikati, mbele wawili. Mpaka half time Simba hajapata goli, wakaanza kuchanganyikiwa Simba. Sisi tunafurahi Yanga. Dakika za mwisho namuona ule Mpanzu, sio Mpanzu, mara kapekenya pekenya, mara penalti. Na penalti ya ukweli.
Penalti?
Ya ukweli basi tuseme ukweli.
Baba mzee wangu Kadege.
Mimi mwenyewe nilikuwa refa na wewe. Mimi nilikuwa refa.
Unajua sheria za ile clear penalty.
Najua sheria za mpira kila kitu. Safi kabisa, haina mambo rahisi.
Burudani kabisa.
Hiyo ni ukweli. Dhambi za nini? Yaani nipate dhambi kama aliyopata Chama kuja Yanga kuzoa mahela kuondoka naye mpira ndio kucheza Simba. Chama unajua Chama, mimi nakwambia Chama, yani Chama nimemshangaa, Chama namshangaa mimi.
Sawa, kabla tujafika kwa Chama, hapo hapo kwa Elie Mpanzu kwanza. Umesema kwamba ilikuwa clear penalty. Kachekecha kachekecha, kipi ambacho umekishangaa?
Yaani shangaa, yani mimi nashangaa. Kwenye penalti ukisema ulete lolote, useme lolote unapata dhambi, penalti ya ukweli, penalti ya ukweli na goli la ukweli. Ila tunachosikitika, kwa nini Simba wanashinda? Ndio mimi inaniuma, na sio mimi, inatuma sisi Yanga wote. Sisi wanachama wa Yanga inatuuma hiyo kitu. Simba kwa nini? Yaani pointi mbili kweli? Sisi tumezoea kuchukua pointi, tumempita mapointi 20, 40, 50, 100 huko. Leo pointi mbili tu. Na kesho nakwambia kama tukifanya mchezo unaweza kupoteza pointi.
Mnaweza mkapoteza.
Tujipange.
Mzee Kadege, Simba umeionaje quality yao uwanjani?
Simba hii dirisha dogo limewasaidia sana ndugu yangu.
Mzee Kadege?
Simba dirisha dogo hili. Dirisha dogo hili, Simba hatari. Yule Aula si Basagwe si nani wale? Bwana we. We bwana, Chama kama ana miaka 15. Chama kama ana miaka 15 rafiki yangu. Yaani Chama anakimbia kuliko mtu mwingine. Sasa namshangaa mbio hizi, kwa nini hajakimbia akiwa Yanga? Yaani nashangaa kweli rafiki yangu.
Tuambie namna ambavyo goli limefungwa. Chama anakosa penalti, anaweka kamba Elie Mpanzu.
Sio kama penalti ya ukweli. Penalti ya ukweli. Yaani penalti shida, mtu maana unaweza kuongea vitu vingine ndio nakwambia dhambi. Usipende kupata dhambi ambazo hazina maana. Penalti ya ukweli, goli la ukweli. Lakini Dodoma Jiji wametuangusha. Wanafungwaje goli tena? Wanafungwaje goli? Kwa sababu tunategemea wapate pointi moja tu ili sisi pale tunapata gap sasa la kwenda kutangaza ubingwa bila matatizo.
Kwa mlipanga vizuri kabisa.
Sasa hivi naambia kama ndo mgonjwa sasa. Yaani Yanga anacheza kwa pressure kama mgonjwa aliyekuwa Muhimbili ICU.
Yanga?
Yanga anacheza kwa pressure kama mgonjwa yuko ICU.
Naomba rudie tena.
Mimi narudia tena. Yaani sasa hivi sisi Yanga tunavyocheza kwa pressure, hata mchezo kesho na Namungo lazima tushinde, tulazimishe tushinde. Tuna pressure kama tupo ICU.
Mzee Kadege, kwa jinsi ambavyo umeiangalia Simba, wanaweza wakachukua ubingwa?
Yaani kwa mikakati hii kama Yanga tukilegalega, kama tukuangalia tukuwadhibiti ndani nje juu. Hao hatari. Wanalitaka nakwambia kuliko kitu chochote. Yaani walipopata lile kombe la Zanzibar, wamepata nguvu, wanajua makombe hayo yote wanaweza kachukua wao. Yaani ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja wamecharuka kweli kweli, mpaka wanachama wao wamecharuka, mpaka mashabiki wao wamecharuka, mpaka viongozi wao wamecharuka.
Wachezaji wakiangalia wachezaji wenyewe wamecharuka kweli kweli.
Wanalitaka kombe. Yaani mpaka unashangaa watu wazee lakini wanakimbia. Yaani Chama leo Yanga alikuja hakucheza mpira huu, leo anacheza Simba kweli.
Elie
Wakati Yanga sisi tulimpa kila kitu. Na kwenda kumshtaki kwa balozi, mjumbe wa nyumba ya 10 ndiye anayejua sheria. Chama anatakiwa ashtakiwe. Alicheza alikata, kwa nini asicheze Yanga mpira ule?
Mzee Kadege, umeongea vizuri, lakini unavyoiona Simba hivi sasa ina morali kuliko Yanga uwanjani.
Wewe huoni mwenyewe? Mpaka half time pale waone wachezaji wanavyogombana gombana kwenye Simba pale. Wanataka lazimisha goli tu.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanaona wakiwa na morali
Wana morali, wanataka kombe, wanataka kutangaza kombe kama Zanzibar.
kuliko wachezaji wa Yanga.
Yanga Okelo ndo kawaka.
Basi
Okelo kawaka.
Na ndio tupa matokeo. Tunamshukuru sana injinia kumfuata Ikwero Uganda. Kawaka. Na anatupa matokeo. Lakini kuna wengine hao si fatiki, tuseme nini fatiki au si uchovu au si nini? Na mimi nashauri kitu kimoja. Nashauri kitu kimoja. Yanga irudi kambini, kakae kambini, siwache wachezaji mtaani. Kuna tatizo litatokea.
Wewe unaona wachezaji wa Yanga wapo sawa?
Yaani mimi namwambia injinia, wachezaji wa Yanga wote warudi kambini, watokee kambini. Haya mambo ya kukaa mtaani haya yatatokea matatizo. Mimi nakwambia nishaona.
Wewe ukiangalia wachezaji wa Yanga wapo sawa?
Yaani kama amechoka hivi. Eh? Wamecheza mechi zile mfululizo mfululizo mfululizo, kama kuna kitu kimepungua. Pacome sio yule. Pacome sio yule.
Bana,
Leo Chama nikwambie, Chama leo alikuwa mchezaji bora, ila leo yani leo tu sio wa 100 wameona aibu. Wameona aibu.
mzee wangu Kadege, ukimweka Chama na Pacome hapa, current performance unaondoka na nani?
Pacome zamani alikuwa moto alipokuja. Lakini kwa sasa hivi nakwambia Pacome naona kachoka, sio ana matatizo gani.
Pacome?
Kidogo uwezo naona kama vile kidogo uwezo umepungua, sio ule.
Pacome?
Sio namjua Pacome yule sisikii.
Weka current performance unaondoka na nani?
Mimi si mwenyewe si Yanga bwana, nitaondoka na Wayanga wangu nitafanyaje?
Ila kiukweli unaondoka na Chama.
Mimi nitaondoka na Wayanga wangu nitafanyaje na wewe? Mimi mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga. Sasa nitaondokaje na mwingine? Nitaondoka na Wayanga wangu, lakini ukweli uko wazi.
Kwamba kuliko
Chama bwana kawaka. Hakuna cha kuliko, nakwambia Chama kawaka tu.
sawa, tuambie
Hii inatuuma. Kwa nini mpira hujacheza Yanga? Mimi ndo nauliza. Kwa nini mpira asicheze Yanga?
Pressure ilikuwa kubwa kwenye mchezo wa leo, watu wakasema kwamba pia kulikuwa labda na ulozi, imani za kishirikina pia kwa golikipa wa Dodoma Jiji, ile funika ile fukua funika, watu ni kama pia walihusisha. Wewe uliona
Wewe na maji haya ungeleta GCM maji haya. Haya bwana, unasema?
ile chimba fukua kwenye mchezo wa leo, pressure ilikuwa kubwa, wengi wakasema imani za kishirikina, ulozi. Wewe ulionaje?
Nakwambiaje? Yaani ile mechi ilishakuwa draw. Sema ile kwenda kuchukua taulo sio nini fukuza kama ndo tatizo goli mpatikana lile. Ngoma ilikuwa draw hivyo ile. Hey, ndo nakupa siri mimi sasa.
Kwa Simba wali
Mimi nakupa siri kama MZEE Kadege. Ngoma ilikuwa draw ile. Na hao kama hawajakuwa makini, lazima kuna mechi utapoteza. Na kwa pia mamangu mzazi. Simba, kuna mechi utapoteza, wewe ngoja tu.
hapa KMC.
Wewe ngoja. Wewe hizi mechi zibaki ngapi? 5 6. Moja lazima watapoteza.
Kwa hiyo Yanga kesho anacheza na Namungo ambaye ilionyesha mchezo mgumu sana kule Ruangwa.
Sikwambii mechi gani.
Pengine unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanakuja uwanjani na matokeo yao?
Kwanza Yanga sasa hivi wana mtindo ambao nimeushangaa, hawajai viwanjani. Njoeni viwanjani, tuwape nguvu wachezaji. Kombe litaondoka hili. Simba wamewaka. Njoeni viwanjani jamani. Watu tunaongea kwa uchungu kwa sababu Yanga ndio timu yetu na wanachama wa Yanga, njoeni viwanjani. Simba leo umeona wamejaa hapo. Wamelazimika mpaka mpata penalti hiyo, mpata goli, wameshinda. Na walikuwa wengi kiwanjani. Yanga kwa nini hawaji kwa wingi? Njoeni kwa wingi tuipe nguvu timu. Ndio ombi langu mimi hilo. Kombe litaondoka ili masiala haya. Simba wanataka kombe bwana. Simba wanataka kombe hili. Yaani Simba hawana jambo lolote, wanataka ili kombe tu, hawafanyi kazi. Yaani nikwambia hivi.
Na hili dudu la salama mtajilaumu kwa kiasi gani namna ambavyo kama Simba watalipata kombe?
Wewe itatuma sana. Sisi tumesema makombe. Sisi tukuzoea kufungwa. Wewe unaona tulivyofungwa tu. Bakari Nondo tuligombana naye kishenzi. Kipa wetu Diarra kipa bora kabisa hapa Afrika, na tuligombana naye vibaya kwa sababu tumezoea kushinda, sisi tumezoea ushindi, tumezoea makombe. Kwa hiyo kama watachukua Simba, usio kashangaa watu kalazwa Muhimbili pale. Watu wakalazwa Temeke, watu wakalazwa si Dodoma wapi huko.
Pressure itakuwa kubwa. Wewe unavyoona mzee
Mama yangu, magonjwa taibuka tarudi vile vile kama miaka 4 ya nyuma ile. Sisi tukuzoea hayo matatizo hayo.
wangu Kadege, ukikiangalia kikosi chako cha Yanga hivi sasa unaona kuna vitu vimepungua kwa wachezaji. Performance
Ndio maana nakwambia timu irudi kambini. Yaani unaona kabisa timu imechoka.
timu ya Yanga.
Imechoka, wachezaji wamechoka, sio wametumika sana au sio uko nyumbani wanafanya fanyaje sijui. Bwana Yanga irudi kambini katika hizi timu tano hii. Mechi zilizobaki Yanga irudi kambini. Watokee kambini wachezaji wote.
Umeuangalia mchezo wa kwanza na Namungo kule Ruangwa.
Nimeuangalia na Mungu amewaka, lakini kuwaka kwake kesho natawaka zaidi kwa sababu anatumwa. Umeona? Kwa sababu na Mungu atakuwa sio yeye. Ndio maana nimekwambia nataka tuwadhibiti kweli kweli. La sivyo tutapoteza, yani wale watatusumbua hivyo. Na Mungu ndio dharau wewe, watatusumbua. Lakini kesho Mungu, yani Mungu awe upande wetu tupate pointi 3. Mungu awe upande wetu tupate pointi 3. Kama tutafanya lolote, Simba mama yangu, wewe unajua Simba kwa kushangilia wewe. Simba wanasumbua hivyo jamani. Katika timu ambayo kwanza siipendi hapa duniani ni Simba. Na wanasumbua hao Simba.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.